Babu Zaka, hongera sana kwa ushindi
Asante sana.
kwenye mchezo ambao baada ya kumaliza Mapinduzi kule mambo hayajaenda vizuri, lakini huku mmeanza na ushindi.
Ya, ni jambo jema, tumeshinda, tunafurahi sana kwa sababu unafahamu kwa miaka mingi sana hata tangu mara ya mwisho tumekuwa mabingwa wa ligi kuu, mara nyingi sana huwa tunapotea baada ya kutoka Mapinduzi. Yaani tukitoka Mapinduzi Cup ndio balaa letu linaanza. Hatushindi, hatushindi mechi zote sare tunafungwa, tunafanya nini? Yaani tunaweza kuanza ligi vizuri sana. Tukitoka Mapinduzi tu ndio huwa inakuwa balaa. So huu mwanzo ni mzuri na matarajio ni kwamba tuendelee na mbio hizi hizi, tuone tubadilishe hii tatizo la kuharibu mechi mara kwa mara.
Ni ishara nzuri kwa sababu huko nyuma ilikuwa inafanyika vibaya na mwisho wake pia ukawa mbaya. Kwa maana kwa msimu huu umetoka Mapinduzi umeanza na ushindi, ni ishara nzuri kwa kuendelea.
Ya, ni ishara nzuri, ni dalili nzuri, lakini kizuri hutunzwa, kizuri hulindwa. So wacha tulinde kizuri ambacho tumekiona, tuone tutapata nini hadi mwisho wa msimu.
Kwa namna ambavyo mmerudi nyumbani, mmeanza mechi ya kwanza kuelekea mechi ya kimataifa pia, inawapa morali kiasi gani?
Ya, kabla ya mechi ya kimataifa tuna mechi nyingine tarehe 20 na Fountain Gate hapa hapa tena. Baada ya hapo ndo tutaanza kuzungumzia mechi za kimataifa, lakini sasa tunamkaribisha bwana mdogo Mbuzi. Mechi ijayo ni na Hussein Diego.
Baada ya kumalizana na Hussein.
Sasa tunakwenda kumkaribisha, hawezi kubaki, hawezi kubaki.
Sasa wakimbie.
Tatu nyingi. Wewe kama unataka kujua tatu nyingi, zigeuza chapati afu kula moja moja. Wewe unajua chapati mbili na chai, sio tatu. Maana yake nyingi haziwezekani.
Na nilikuwa nakusikia unaambia kwamba mliujenga sijui uwanja wao pale Tanga.
So aha, alikuwa anasema kwamba okay, mmetufunga hapa na sisi tunakuwafunga nyumbani Mkwakwani. Nikamwambia Mkwakwani ni kwetu sisi zaidi kuliko nyinyi. Kwa sababu msimu wa unajua uwanja wetu huu tulianza kuutumia msimu wa 11 12. 2011 12. Sasa msimu wa nyuma yake 2010 11 na misimu mingine nyuma yake tulikuwa tunatumia uwanja wa Shamba la Bibi pale, uwanja wa Uhuru. Lakini ule mwaka uwanja ulikuwa umefungwa. So timu zote za Dar es Salaam zikatakiwa kutafuta viwanja vingine. Sisi tukaenda Tanga, kwa uwanja wa Tanga. Ule uwanja ulikuwa umeharibika vibaya mno kwa sababu hata Coastal wenyewe wameshuka daraja. Kwa hiyo uwanja hakuna anayetumia. Inabidi tukautengeneza ule uwanja. Yaani tuliingia gharama kubwa sana kuutengeneza. Maana yake ukiona uwanja Mkwakwani kuna jasho letu ba.
Kwa hiyo nyumbani.
Umeona tuko nyumbani.
Asiwatishe wala wao mnakuja nyumbani.
Siku hiyo atishie sisi Mkwakwani, sisi tuko nyumbani pale. Kwa uwanja sisi tunautengeneza. Kwa hiyo yeye hawezi kutisha sisi Mkwakwani. Hawezi kabisa kutisha Mkwakwani.
Zaka, kupata magoli matatu mbele ya Coast ambayo imekuwa ni ngumu ama imekuwa na historia ngumu sana kupata matokeo kwenye ligi yetu. Kwa kwenu nyinyi ambao wamekuja hapa nyumbani na mmepata ushindi wa magoli matatu, unazungumzaje pengine hili?
Ni furaha kubwa sana kwetu kwa sababu kuwafunga goli nyingi namna hii Coastal Union. Nadhani ule msimu wa ubingwa tuliwafunga 4 ule msimu wa ubingwa. Lakini baada ya hapo ni 2-1, 1-0, sijui nini hivyo hivyo. Mechi zinakuwa ngumu sana, mechi na Coastal Union ngumu mno. Kwa hiyo kuwafunga leo si tumefurahi sana kwa sababu kuna nyakati Coastal wanakuja hapa, unaona akiingia dressing room unapotoka hapo anaambizana, mwanangu wewe, hapa tunapiga hapa hapa na iliza yao na basi lao. Hii basi linauma sana hao jamaa. Sasa hivi tukawafunga na basi lao
Kuna lingine litakuja, kuna lingine linakuja, yanakuwa mawili.
Alafu kuna jingine linakuja.
Wapi nakuja?
Tanzania
Hujaona kwani?
Ah, mimi sijaona, mimi siwezi kusema hivyo.
Tunakwambia litakuja.
Tofautisheni, labda nyinyi hamjasikia vizuri, labda Eliza.
Eh?
Iliza.
Hapana, haiwezi kuwa Eliza, Eliza.
Iriza. Kwa hiyo itakuja Eliza.
Eliza ni moja tu. Eliza hii tushamaliza kwenye Eliza.
Babu Zaka na video tumeona bwana.
Eliza, hamjasoma vizuri au waliosomea kasoma vibaya palipoandikwa. Eliza.
Ipo sehemu kuna barafu barafu nyingi.
Elizabeth. Eliza hiyo, mwenye barafu itakuwa Eliza. Mimi nawaambia ni Eliza.
Sio ili.
Iriza ni hii tu, Iriza ni hii tu basi. Na sisi basi tutashusha kitu. Yaani kuna kama kuna mtu atathubutu kukaribia, sio kutufikia, kukaribia. Tutashusha kitu kingine cha maana sana. Ah, kwenye haya mambo sitaki utani. Kwenye haya mambo ya magari magari haya, sisi tumeshindikana kabisa.
Tumeona pia Zaka, kuna baadhi ya wachezaji ambao umewatambulisha, tumeona leo wakicheza wamepata dakika chache. Unazungumzaje usajili wao na nini ambacho pengine mlikiona kwa upande wao mpaka kuwasajili Azam FC kwa ingali bado wadogo?
Yaani huu mpira kuna kitu kinaitwa reward. Kama unasema tuzo. Hawa vijana wadogo wadogo wanapoonyesha jitihada huko walipo, una reward kwa kuwapa mikataba.
Kuwapa nafasi ya kuonesha uwezo wao zaidi, kwa sababu kuna mchezaji anaweza kawa yuko sehemu fulani hapati changamoto, hapati motisha, labda hapati mafunzo mazuri au maandalizi mazuri ya kumfanya kukua zaidi ya pale alipo. Anapewa mazuri kwa kulingana na mazingira alionayo, lakini ya kumfanya akue zaidi ya hapo inaweza kawa anayakosa. Kwa ukiona sehemu nyingine watoto kama hao, hebu wape nafasi. Inawezekana akaja kwako wakawa wakubwa zaidi ya hapo. Sisi tuna hivyo vitu, wachezaji wengi sisi tumefanya hivyo. So tuna wakati wao hawa kujaribu bahati yao, wana uwezo mkubwa sana. Matarajio yetu ni kwamba watakuja kuwa wachezaji wakubwa sana hapo baadaye.
Babu Zaka, wakati wengine wakiwa wanaendelea na tiza za kubomoa, tiza za mabomu na mambo mengine kama hayo, Azam FC tumeshuhudia mpaka sasa hivi utambulisho wa nyota mmoja kama sikosei. Kipi kinachoendelea Babu Zaka? Na sisi tunasubiri kuona na huku vitu vikibomolewa na mapicha picha yale ya
Mimi nikwambie, kama kuna mtu anaona na mabomu mengi ayapeleke Greenland. Greenland ni nchi inayotokea kusaidiwa sasa hivi na mabomu kwa sababu iko kwenye tishio la kushambuliwa. Mmeshasikia kuhusu Greenland? Nani kasikia? Umesikia? Kama na mabomu peleka huko, hapa hataki mabomu. Si mabomu nchi ya nini?
Kubomoa.
Mnabomoa nini? Si badala ya kujenga, yani mnabomoa nini?
Watu wanatamba kwamba wanabomoa kwenye usajili, yani kwenye usajili.
Sawa. Sasa anayebomoa hatambi, anayebomoa anajitafutia matatizo. Kutamba tamba.
Anambomoa mpinzani, anajenga kwake.
Anambomoa mpinzani.
Anajenga kwake.
Sasa hilo sio kitu kizuri. Wewe kama unataka kumbomoa mpinzani kimya kimya, kumbomoa mpinzani kwa kutamba au sasa akajipanga naye. Hivi wewe kweli unapiga, unakwenda kuiba, unapiga kelele, nakuja kuiba. Kama mtu anasema yani mtu ana sasa ndio ukishamaliza ndio unasema hivyo.
Labda tayari ameshaiba sasa ndo anataka kusema.
Yani mtu anataka kujiua hawezi kusema jamani mimi leo jioni nitajinyonga. Wewe unataka watu wakushikilie. Wewe kimya kimya kajinyonge tu. Kwa hiyo unatoka nyumbani kwako unavuka kelele.
Kwa kifupi hizi kelele haziwatishi Azam FC kwamba huyu anasajili.
Sio sisi hatuwezi kutishika.
Umemwona?
Sisi watu wa kutishika hata kidogo. Yaani hakuna namna yote ya kutishika.
Umemwona? Zaka, umemwona?
Sisi tunatambulisha kidogo kidogo. Njoo mdogo wangu. Njoo mdogo wangu.
Unatamba?
Njoo mdogo wangu.
Umemwona?
Mimi siwezi kutamba kufunga Coastal Union.
Mzee unatamba?
Wewe unafikiri Coastal mara mwisho imefunga Azam lini?
Sikumbuki, wewe unakumbuka?
Sasa nitambe kweli.
Eh?
Mimi kila mwaka nashinda tu nitatamba kweli.
Asema uko juu pale unatamba.
Mimi nilikuwa nakwambia nakupiga tano, ila ule unyonge wako nikaona hapana, hii dharau.
Hazijafika. Ah, mkapunguza.
Heshima ya mpira. Unajua mpira unatakiwa na heshima yake. Kwa hiyo nikaheshimu mpira. Rais wa TFF Wallace Karia aliwahi kusema kwamba Coastal Union ni mojawapo ya timu za siku nyingi sana. Sasa timu za siku nyingi nao ni wake wazee hao.
Timu Kongo of course.
Wake wazee. Sasa wazee nao kuwafunga nyingi dharau.
Sawa.
Unafahamu, tatu zinatosha. Au ungependa tuongeze zingine?
Ah,
Tutaweza kuongezea Tanga.
ungeongeza kama unaweza. Sasa huko Tanga ndo mimi nakusubiri.
Nadhani jibu lake atakalipata.
Sasa hivi Tanga, ngoja babu.
Kile kipande nilichokisema hapa nitamwekea, atakisikia baadaye.
Nisikia kuingia Tanga kuna njia hizi tatu: tumie njia ya ardhi, tumie anga au tumie njia ya maji.
Wewe umwambie.
Kwa namna yoyote utakayotumia wewe kufika Mkwakwani umekufa. Kati ya hizo tatu, yaani vinginevyo labda uje kwa njia tofauti.
Mngekuwa mnaongoza ligi sasa hivi.
Inshallah. Ah?
Kama mngekuwa mnaongoza ligi.
Basi mimi nitakufunga wewe afu niongoze ligi.
Kwa hiyo mnamkaribisha.
Karibu Tanga, karibu Tanga.
Sisi Tanga tunakuja. Sisi Tanga tunakuja na wala hatutishwi. Yaani sisi hakuna timu ya kututisha.
Na mimi sijazungumza hapa ili nikutishe, nimekueleza tu Usitishike.
Hamtutishi. Sisi tunakuja Tanga. Sisi tunakuja Tanga. Nilikwambia pale uwanjani, pale juu jukwani kwamba uwanja wa Tanga ni wa kwetu. Sisi tuna haki na ule uwanja.
Kwenye mna kwenu kuili.
Kuna pesa yetu tuliweka pale. Sehemu nyingi sana si kwetu, si nchi. Nchi sehemu nyingi sana za kwetu.
Mna kwenu kuili.
Ni zaidi ya kuwili hata kutatu.
Kutatu, eh? Sawa, twendeni. Hongereni kwanza mmeshinda, hongereni.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Mmeshinda. Nyie mmeingia leo kwenye mechi bado mna ile winning mentality, mmetoka kucheza mechi nyingi za kimashindano.
Okay. Nyinyi mlikuwa mmekaa tu.
Lakini likizo hapa. Kwa hiyo kuna mambo ya fitness level.
Mlikuwa mmekaa tu hamjui kama kuna au mechi imewashtukiza.
Nisikilize babu, kuna mambo ya fitness level na vitu vingine kiufundi, lakini kwa sababu mimi pia taaluma ya kocha sasa hivi ipo. Kwa hiyo vitu vya kiufundi.
Sasa kama hivyo maana yake unawasema vibaya makocha wako sasa.
Hapana, hapana.
Walikuwa wanafanya nini mpaka fitness inakuwa chini?
Hapana. Hiyo ni kukubali mpinzani wangu namna ambavyo amecheza. Nime appreciate performance yenu, mmetupa mchezo mgumu na mmestahili kushinda, hongereni sana.
Oho. Asante sana.
Lakini hiyo haimaanishi mzoee.
Katika yale magoli matatu lipi umependa?
Wewe lipi umependa?
Mimi nimeyapenda yote.
Yote. Sawa, nitakulipia Tanga, utapenda kama ulivyopenda. Inshallah, Mungu akupe uzima na kheri.
Amina inshallah.
Afu ukija Tanga uje na familia yako, una raha nyingi kule.
Tanga.
Utapata raha nyingi ikiwemo kupoteza mchezo.
Ile nazi zina nini? Ile wali nazi sio nini?
Nazi na mchele robo nazi 26. Kwa bahati mbaya leo tuli imekatika, lakini Tanga
Tanga mtakatika nyinyi. Leo tu imekatika Tanga mtakatika nyinyi.
Leo sikatike wewe bwana. Haya.
Tanga mtakatika nyinyi.
Haya, hongera.
Watakatika Tanga.
Umeme.
Nazi 26 kwenye mchele.
Takatika umeme au?
Kwenye nasema nazi ngapi?
26.
Alafu mchele Robo kilo.
Ni robo kidogo. Eh, kidogo. Sasa ndio uniambie hapo utakula wali au tui? Chagua basi.
Kwani hapo kilichopikwa ni nini? Ni wali au tui? Ambacho mmepika.
Mchele.
Umepika mchele ili iwe nini?
Huo wali.
Basi nitakula wali.
Karibu Tanga.
Asante sana.
Na chai ya nazi sawa.